Siku 100 John Pombe Magufuli na kilio cha Watanzania. Ajali ya ua mama mwanae mjukuu. Lakini kuna habari nyingine, Majaliwa agundua bonge la mchepuko bandarini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Tuangalie katika kurasa za ndani ambapo ukurasa wa pili imeandika bonge la mchepuko bandarini. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameendelea kuibua madudu zaidi ndani ya mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA baada ya kugundulika kwa bomba la mchepuko lililokuwa likisambaza mafuta yanayokwepa kodi. Shehe wa Dar Gwajima wakwama kumuona Mufti. Jopo la madaktari wanaomtibu Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi wamezuia kwa muda watu kwenda kumtembelea kiongozi huyo wa dini ili apate muda zaidi wa kupumzika. Akizungumza na Mwananchi jana jioni, daktari wake Profesa Mohamed Janabi alisema, tumeomba Mufti aachwe kwa muda ili apumzike. Mimi, Dr. Mwanga, Dr. Othman na Dr. Abel tumeshauri leo apumzike na kupewa mazoezi zaidi, maana watu wa madhehebu yote wamekuwa wengi mno. Ajali ya ua mama mwanae mjukuu, ni habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Watu 11 ikiwemo mama mwanawe na mjukuu wake wamekufa papo hapo na wengine 34 kujeruhiwa katika ajali ya basi la kampuni ya Simba Mtoto lililogongana uso kwa uso na lori. Familia iliyopatwa na janga hilo ni ya mwandishi wa habari mwandamizi wa redio ya Mlimani Hamisi Hassan Dambaya aliyefiwa na mkewe Raya Saidi, mtoto wake Nargis Hamis na mama mkwe wake ambaye jina lake halikutambuliwa mara moja. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Mihayo Msikhela alisema ajali hiyo ilitokea jana saa 1:15 asubuhi kwenye kijiji cha Panga Mlima wilayani hapo, wakati basi hilo likitokea Tanga kwenda Dar es Salaam na lori likielekea Tanga. Hiyo ni ajali ambayo imetufikia kuanzia jana hapo. Taarifa hizi za mhariri mkuu wa vyombo vya habari Mlimani Radio na televisheni ya Mlimani kwa kufiwa na familia yake ikiwemo mke wake, mtoto pamoja na mama mkwe. Mungu azilaze mahali pema roho za marehemu pamoja na wengine wote ambao wamepata majeruhi, pia Mungu aweze kuwasaidia waweze kupona. Katika ukurasa huu wa tatu kuna habari inasema mwanamke aliyepambana na jambazi aomba silaha. Mwanamke aliyepambana na jambazi na kufanikiwa kumnyang'anya bunduki aina SMG Sofia Mangue mwenye umri wa miaka 46 ameiomba serikali kumpa silaha ili kujilinda. Akizungumza kwenye mahojiano maalum jana, Mague alisema amefikia hatua hiyo kutokana na vitisho alivyopewa na majambazi hao na maneno yanayosikika kutoka kwa wananchi kuhusiana na ushujaa wake wa kumudu kumkamata mtu mwenye silaha na kumnyang'anya. Mkazi wa kijiji cha Buriba kata ya Sirari mkoani Mara alisema iwapo serikali itamzawadia silaha itamfanya aishi kwa amani huku akifanya biashara na kuendesha maisha. Katika kurasa wa 4, wananchi wa mpa vema John Pombe Magufuli. Kasi ya utendaji wa Rais John Magufuli imezidi kuibua matumaini mapya kwa Watanzania baada ya sehemu kubwa kuridhishwa na utendaji wake katika siku 100 za mwanzo wa uongozi wake. Ripoti ya utafiti mpya iliyotolewa jana imebainisha kuwa katika siku hizo takriban watu 8 kati ya 10 wameridhishwa na utendaji wa jumla wa Dr. Magufuli na wana matumaini atafanya vizuri siku zijazo. Na habari picha hapa inamuonyesha Rais Magufuli, lakini pia katika hii siku 100 kuna baadhi ya nukuu mbalimbali hapa ya viongozi wastaafu na wanasiasa wengine. Naona picha ya Msekwa, Pius Msekwa, ambapo amesema hapa, mwenye macho haambiwi tazama, siku 100 ni chache kiasi kwamba hakuna anayeweza kudai hakuwapo. Lakini kuna picha pia ya Ali Salehe ambaye anasema baada ya kulipa madeni hayo rais amekuwa yeye mwenyewe amesimamia ugawaji wa nyama ya sungura. Lakini kuna nukuu ya Julius Mtatiro hapa, serikali yoyote inapoingia madarakani hupaswa kuimarisha uhusiano wa kimataifa na nchi nyingine. Nikiweka kando gazeti hili la Mwananchi na kutana na gazeti la Nipashe ya Mwanga wa Jamii ambalo lenyewe limeandika Rais John Magufuli alipoomba kuongoza alitoa ahadi lukuki, ametimiza ngapi? Amepata changamoto zipi? Habari hii anakuambia endelea katika ukurasa wa pili. Wapo waliolia waliocheka siku 100 za Magufuli. Waliotungua chopa wahukumiwa fasta miaka 60 jela. Chanzo ajali iliyoua 11 sijulikana. Lakini kuna habari nyingine nasema Maalim Seif aiandikia barua tume ya uchaguzi, ameiandikia barua tume ya uchaguzi barua.
Kumradhi, Maalim Seif aiandikia tume ya uchaguzi barua. Tatizo la hospitali ya Muhimbili sio vitanda, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 33. Maoni na uchambuzi kuhusu siku 100 za utawala wa Rais Magufuli zinapatikana katika ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne, ukurasa wa sita, wa nane na ukurasa wa 29. Yanga kamili ya paa Mauritius, tutaangalia habari hii tutakapofika katika kurasa za michezo. Lakini tufunue ndani katika ukurasa wa pili kuna habari ambayo anasema mambo mazito aliyoyafanya tangu kuingia madarakani. Rais Magufuli amechukua uamuzi mbalimbali ambao baadhi umesababisha kuokoa mabilioni ya fedha. Uamuzi huo ni pamoja na kusimamisha watendaji wakuu mamlaka ya mapato Tanzania TRA na kutengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania. Hatua hiyo iliongeza mapato ya Disemba mwaka jana hadi kufikia shilingi trilioni 14 kutoka wastani wa shilingi bilioni 900 kwa mwezi. Wapo waliolia, waliocheka. Wakati wa kampeni za urais mwaka jana ulikuwa wa kushindana kwa kutoa ahadi tamu kwa wananchi ili kupata ridhaa ya kuongoza Tanzania. Rais Dr. John Magufuli wakati huu alikuwa mgombea wa nafasi kupitia CCM, alitoa ahadi nyingi akiongozwa na kauli mbiu ya hapa kazi tu na kibwagizo cha Tanzania Magufuli itakuwa ni ya viwanda. Hatimaye alipata ridhaa ya kuunda na kuongoza serikali ya awamu ya tano. Wakati leo anatimiza siku 100 tangu Novemba 5 mwaka jana aliposhika Biblia na kuapa kuwa amiri jeshi mkuu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengi wanajiuliza ameweza au amechemsha kuonyesha mwelekeo wa Tanzania Magufuli ya viwanda. Mzigo wa ahadi ambazo hajatekeleza hadi sasa, ambapo Rais John Magufuli aliingia madarakani Novemba 5 mwaka jana baada ya kula kiapo cha utii kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Uongozi aliopewa ni wa miaka 5 na siku 100 za kwanza ambazo zinafikia kilele leo zinatoa dira ya utekelezaji wake, ingawa mpaka sasa baadhi ya ahadi hazijaguswa kwa namna yoyote ile. Tusijisahaulishe uongozi wa Mkapa Kikwete ulivyoanza. Kujadili siku 100 za Rais Magufuli duniani kote, haswa hii ya leo ambayo ina malengo 17, ni swala la ushirikishanaji. Katika kushirikishana ni lazima kuweka utaratibu, na ukishaweka utaratibu na mkakubaliana lazima muutekeleze. Utaratibu wenyewe kwanza ni katiba na sheria zake. Sasa unaweza kumpima Rais Magufuli. Je, utaratibu aliokuta, kwa sababu hatujaanza kwenye mfumo sifuri. Tulikuwa na serikali ya awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne na hii ya tano. Katiba aliyoikuta, je, usimamizi wake kwa siku 100 umefuatwa kwa kiasi gani? Huu ni uchambuzi wa James Mbatia. Mramba afunguka siku 100 za Magufuli na maisha ya gerezani kwa ujumla. Lakini katika habari picha kuna picha hapa inaonyesha Rais Magufuli akipiga push up. Hii nakumbuka ilijitokeza wakati wa kampeni kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, na chini kuna 100 kubwa kabisa hapa imeandikwa. Katika gazeti la Majira lenyewe limeandika viongozi wasomi walichambua bunge la 11, tutamsaidia Magufuli kutumbua majipu. Ni habari inapatikana kurasa 4 na maneno yake hayo Kigwangalla. Ni huzuni, ajali ya simba mtoto, lori ya ua 11 kujeruhi 29. Rais Magufuli atuma salamu za lambilambi. Waliotungua helikopta ya doria jela miaka 70 watiwa hatiani kwa kukutwa na silaha bila ya kibali. Viongozi wasomi wachambua bunge la 11. Baadhi ya viongozi wasomi na wanasiasa nchini wametoa maoni yao kuhusu mwenendo wa bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo limemalizika hivi karibuni, wakisema lilikuwa na changamoto kubwa kutokana na wageni wa baadhi ya wabunge. Wakizungumza na gazeti hili Dar es Salaam, walisema idadi ya wabunge wageni ina robo tatu ya wabunge wote, hivyo kusababisha changamoto kutofuata kanuni na miongozo. Askofu msaidizi wa kanisa Katoliki jimbo la Bukoba mkoani Kagera, Methodius Kilaini alisema anaamini bunge lijalo litakuwa tofauti na changamoto zitapungua. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Watoto na Wazee, Dr. Hamisi Kigwangalla amesema mawaziri walioteuliwa katika serikali ya awamu ya tano wataendelea kumsaidia Rais Magufuli kutumbua majipu yanayokwamisha upatikanaji wa huduma bora za afya bila uoga. Watumishi Bunda wabanwa kurejesha mali, matumizi mabaya ya fedha ya mshangaza katibu tawala. Magembe azionya kampuni za utalii, mbaroni akidaiwa kumbaka mdogo wake. Katika ukurasa wa 4 ni huzuni. Watu 11 wamefariki dunia na wengine 29 kujeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Simba Mtoto lililokuwa likitokea Tanga kwenda Dar es Salaam kugongana uso kwa uso na lori la mizigo kwenye eneo la Panga Mlima wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Ajali hiyo ilitokea saa 1:30 asubuhi ikihusisha basi lenye namba T 393 DDZ na lori namba T 738 CFE lililokuwa likitoka Segera kwenda kiwanda cha saruji Tanga likiwa limebeba mchanga. Hali ya simanzi ilitawala eneo la tukio ambapo baadhi ya wakazi waishio jirani na eneo la ajali walikuwa kutoa huduma kwa majeruhi ambapo familia ya watu watatu ni miongoni mwa watu waliofariki dunia. Akizungumza na ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoani humo Mihayo Msikhela alisema chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa lori kuacha njia yake kuingia upande wa basi hilo. Alisema majeruhi wa ajali hiyo wanaume 19, wanawake 10, ambapo wanne kati ya hao hali zao ni mbaya, ambapo wote wamelazwa katika hospitali teule ya Muheza. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali hiyo. Maiti zilizotambuliwa ni sita ambao ni Fred Benas, kondakta basi hilo, na dereva wake Mwalimu Mbwana Mohamed Saidi, ndugu wa familia moja ni Sada Ali, Nargis Hamisi na Laya Saidi ambao ni wakazi jijini Tanga, alisema kamanda huyo. Kigongala tutamsaidia Magufuli kutumbua majipu. Habari hii tushaitazama, lakini pia kuna habari nyingine inapatikana katika ukurasa wa 5. Msako matairi yaliyotumika waanza kwa mafanikio Ilala. Bilioni 14 zahitajika ujenzi wa machinjio. Habari picha inaonyesha basi la kampuni ya Simba Mtoto lenye namba T 393 DDZ lililokuwa likitoka Tanga kwenda Dar es Salaam ambalo liligongana uso kwa uso na lori lenye namba T 738 CFE katika eneo la Pangamlima wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Watu 11 walifariki dunia na wengine zaidi ya 20 kujeruhiwa kama unavyoweza kujionea. Katika gazeti la Citizen ni uchambuzi wa siku 100 za John Magufuli ambapo inaonyesha ni 90% ya utekelezaji. Na katika gazeti la Tanzania Daima, serikali ya Magufuli maumivu, habari inapatikana ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3. Waliotungua chopa jela miaka 15, dege la Yanga la paa. Hii ni ya michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Lakini kuna habari inasema mwandishi apoteza mke, mtoto, mkwewe ajali ya Simba Mtoto, Gwajima hazuiwa kumwona Mufti Zuberi. Ukurasa wa pili, serikali ya John Pombe Magufuli maumivu. Utawala wa Rais John Magufuli leo umetimiza siku 100 tangu alipoingia madarakani, huku ukiwa umeacha maumivu kwa makundi mbalimbali ya wananchi. Mbali ya matukio yaliyoacha maumivu kwa wananchi, serikali ya Dr. Magufuli imeiacha njia panda serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar kutokana na mgogoro mkubwa wa kisiasa ambao unaoendelea visiwani humo. Ubomoaji wa nyumba za wananchi waliojenga kwenye maeneo hatarishi ni moja ya matukio makubwa yaliyoacha vifo, majeruhi, magonjwa ya mshtuko na kuzitenganisha familia kwa kukosa mahala pa kuishi na kukwama kwa shughuli zao za kiuchumi. Kauli ya Sumaye. Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye alisema Rais Magufuli amejitahidi sana na mambo ambayo anayafanya sasa ni yale ambayo sisi upinzani tulikuwa tunayapigia kelele wakati wa kampeni, na hicho kinatakiwa kutambuliwa na sisi. Kama angekuwa upinzani angefanya zaidi ya hapo. Sumaye asema alihama CCM na kujiunga na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa Agosti 22 mwaka jana. Asema na nukuu, si vibaya kutekeleza yale ambayo upinzani tuliyapigia kelele, lakini yote hayo yatakuwa na maana kama atasimamia upatikanaji wa katiba bora na inayoungwa mkono na wananchi. Majipu aliyoyatumbua safari ya nje ya Ikulu na baadhi ya viongozi ambao wamewateua. Vifo vya wapagazi vya mstua Magembe. Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe ametishwa na idadi kubwa ya wapagazi wanaokufa kila mwaka katika hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro Kinapa, na kuagiza wenye makampuni kuwapa mavazi stahili wapagazi hao. Profesa Magembe alitoa agizo hilo mjini Moshi jana katika mkutano wake na wadau wa utalii wakiwemo viongozi wa vyama vya waongoza watalii, wapagazi na wamiliki wa kampuni ya wakala wa utalii yanayotoa huduma zake katika mlima huo. Askofu Gwajima azuiwa kumuona Mufti Zubeir. Askofu mkuu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima na mbunge wa Kinondoni Maulid Mtulia wakafu jana walizuiliwa kumuona Mufti mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zubeir bin Ali aliyelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili. Askofu Gwajima alifika hospitalini hapo saa 10 jioni katika jengo la taasisi ya tiba ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo katika hospitali hiyo kwa ajili ya kumjulia hali mufti huyo ambaye aliyekuwa amelazwa baada ya kufanya upasuaji wa tumbo. Baada ya kufika hospitalini hapo, Gwajima alisaini kitabu cha wageni, lakini kwa muda wote huo alikuwa amekaa nje bila kuruhusiwa kuingia kumuona mgonjwa huyo. Waliotungua chopa jela miaka 15. Watuhumiwa wanne kati ya 19 wanakabiliwa na kesi ya kutungua helikopta na kusababisha kifo cha rubani Roger Gawa wamehukumiwa kifo cha miaka 15 jela. Watuhumiwa hao ni Mange Buluma mwenye umri wa miaka 47, Shija Mjika mwenye umri wa miaka 38, Doto Pangali mwenye umri wa miaka 41 na Njile Gunga mwenye umri wa miaka 27. Walihukumiwa baada ya kukiri kosa la kutungua chopa hiyo ilikuwa na rubani huyo raia wa Uingereza. Mwandishi apoteza mke, mtoto, mkwewe ajali ya Simba Mtoto. Mhariri na mwandishi wa habari wa redio na TV Mlimani vinavyomilikiwa na Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Hamisi Dambaya amepoteza mke, mtoto na mama mkwe wake katika ajali ya basi la Simba Mtoto iliyotokea jana asubuhi. Ajali hiyo ambayo imesababisha vifo vya watu 11 na majeruhi 29 ilitokea saa 1:15 asubuhi ikihusisha basi la kampuni Simba Mtoto na lori ambayo imekuwa imebeba mchanga. Mbaroni kwa wizi wa dawa. Jeshi la polisi wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga linamshikilia mtumishi wa hospitali ya halmashauri ya mjini Kahama kwa madai ya kuuza dawa na vifaa tiba vya serikali vyenye thamani ya shilingi 160,000 kinyume cha utaratibu. Waliouawa Msumbiji wasafirishwa. Miili ya Watanzania wanne wafanyabiashara wa madini waliouawa kinyama kwa kupigwa risasi na kucharangwa mapanga na watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi nchini Msumbiji imesafirishwa jana kuelekea makwao kwa ajili ya shughuli ya mazishi. Majaliwa baini madudu TPA. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amebaini madudu mengine katika kitengo cha upimaji mafuta bandarini baada ya kukuta zimejaa kutu kutokana na kutelekezwa kwa madai kwa zaidi ya miaka 5. Ndugulile ya hofia maafa Kigamboni. Kanda ya Ziwa walipokea tamasha la Pasaka mwaka 2016. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika mtikisiko tena, waziri mkuu atinga bandarini, akuta kitengo cha mita za kupimia mafuta Kurasini kimejaa kutu. Ajali ya ua 11 wakiwemo watatu wa familia moja. Siku 100 za Rais Dr. Magufuli, utendaji asifiwa kila kona. Da aokoa shilingi bilioni 5 za posho na semina. Kijana tembea Mwanza da kumpongeza. Tanzanite One ya salimu amri ni habari inayopatikana katika kurasa wa 3. Mtunguaji helikopta atupwa jela miaka 15. Ni tumaini jipya la Watanzania. Kama kuna jambo muhimu ambalo linatamba katika siasa za Tanzania kwa sasa ni utendaji kazi wa Rais Magufuli. Watanzania wameukubali utendaji wake na kuanza kuona wananchi na serikali yao ambayo kwa kiasi fulani ilikuwa imeathiriwa na utendaji mbovu serikalini, uzembe na zaidi ya yote ufisadi. Tanzanite One ya salimu amri. Management ya kampuni ya uchimbaji madini ya vito ya Tanzanite One imesalimu amri kwa serikali na kuwarudisha kazini 201 iliyowatimua. Februari 7 na 8 mwaka huu, uongozi wa kampuni hiyo uliotimua wafanyakazi wake, wengi wao wakiwa ni idara ya kuchimba madini, kwa madai ya kufanya mgomo usio halali kinyume na utaratibu wa kazi. Elimu bure ya zua kizaazaa Dar es Salaam, shehena kubwa ya magendo ya naswa. Habari picha. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kulia akipata maelezo kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa wakala wa vipimo Magdalena Chua kuhusu mfumo wa usafirishaji wa mafuta. Mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA Dar es Salaam jana. Wa pili kushoto ni Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa. Na sasa tugeukie katika kurasa za michezo ambapo moja kwa moja na geukia gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika John Pombe Magufuli apewa muda atazame michezo, kocha Mwarabu ajinasibu kuiua Yanga, kampuni ya Mwananchi ya laani kupigwa mwandishi wake. Lakini kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha Inaonyesha wachezaji wa Seko Joachim wakifanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Yanga kesho kwenye uwanja wa George V Mauritius. Lakini katika kurasa za ndani kuna habari inasema watoto wa Baka waitoa jasho Valencia ya Nevo, Mido atimuliwa kazi Zamalek, wanusulika kifo ajalini. Wachezaji wa klabu ya ligi kuu ya Argentina Huracan wamenusulika kifo kimiujiza baada ya basi lao kuacha njia na kupindukia milimani nchini humo. Mata Fellaini kupigwa bei. Kazi ya kwanza ya kocha Jose Mourinho baada ya kutoa Man United msimu ujao itakuwa kusuka upya kikosi chake na akiwauza baadhi ya wachezaji wa kikosi cha sasa. Miongoni mwa wale ambao watakuwa wa kwanza kuondolewa ni kiungo Juan Mata aliyeuzwa na Mourinho akiwa Chelsea kwa paundi 37 milioni na Marouane Fellaini aliyenunuliwa kwa paundi 27 milioni. Hiyo inaitwa Usiyempenda Kaja. Katika gazeti la Nipashe lenyewe limeandika Yanga kamili ya paa Mauritius yanakwenda kucheza mechi yake ya kwanza ligi kuu ya mabingwa Afrika dhidi ya Seko Joachim. Tamu chungu siku 100 za Magufuli, BMT mguu sawa kutumbuliwa majipu. Katika kurasa wa 39 mabondia ngumi taifa kuzikunja leo. JKU yarejea Zanzibar kamili gado. Lakini kuna habari nyingine nasema Balozi Mbwana Samatta Cup yaja. Ligi maalum ya soka iliyoanzishwa kwa ajili ya kupambana na mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi inatarajia kuanza kesho jijini Dar es Salaam na itajulikana kwa jina la Balozi Mbwana Samatta Cup. Neymar hana mpango wa kuondoka Barca. Allegri akana kunyemelewa na Chelsea. Ranieri asema hakuna kama